Hapa Kibiku tuko na shamba hapo karibu 2800 acres. Iko line imepangwa ya pipeline ipitie hapo na itafanyiwa compensation karibu 3 billion shillings. Sasa William Ruto na huyu PS anaitwa Nixon Korir na Wakalenjin au ma MPs wa Kalenjin wa Ruto wamejipea hiyo mashamba yote katika hiyo line imepitia hapo. Sasa hiyo mashamba watakuwa compensated hiyo 3 billion, na ndio Wamasai wamepigwa pale, wengine wameuawa. Christmas Wamasai hawakuwa na amani, wamepigwa hapo, wameumizwa. Na mjumbe wa area huyo anaitwa Sunkuya pia ako na shamba hapo, William Ruto ndio hawezi ongea. Women rep ako na shamba hapo, hawezi ongea. Unaona? Sasa huyu Kato, controller ako na shamba hapo, ndio hawezi ongea. Sasa mimi nashindwa, wewe Kato, wewe Sunkuya, wewe women rep Lea, mbona mnachukua mashamba ya Wamasai mnashikana na Wakalenjin kuibia watu wenu mashamba na kuua Wamasai ndio mtajirike? Kwani nyinyi ni viongozi ya saa ngapi? Alafu mtarudi ati wewe Katoo unataka kuwa gavana ya Kajiado, utachaguliwa na nani? Kama wewe unashirikiana na William Ruto kuiba shamba ya Wamasai Kibiku na kuchukua pesa, ati alafu utakuja kuambia watu ya Kajiado West na watu ya Kajiado North ati wakupigie kura ukuwe gavana? Ati wewe Lea unataka ati ukuwe women rep Kajiado? How? Wewe Sunkuya hapo Kajiado West ati unataka ati Wamasai wakupigie kura ati wakurudishe mara ya tatu, na wewe ndio umeshikana na William Ruto kuiba shamba ya Wamasai?